Among the manifestos yenye Raila revealed the other day, which manifestos among all those manifestos that he came up there, he documented the other day, which one do you think he cannot achieve? He cannot. So welcome back guys to our Robinson Media. So hapa tumekuwa tuko Jeevanjee where we want to collect different opinions and we want to ask some questions here and I know they will answer us. So bro, unaitwa nani kwanza?
Mimi kwa majina naitwa George Moseti Ratemo. Nakubali hata kuongea na watu na kujua maoni ya wananchi.
Oh. Najua hiyo ndo tunataka hapa. Kwanza hiyo ndo imetuleta hapa. So nilikuwa na maswali ingine hapa kuuliza hao majamaa wote. So the first question ilikuwa among the manifestos yenye Raila revealed the other day, which manifestos among all those manifestos that he came up there, he documented the other day, which one do you think he cannot achieve? He cannot achieve. Wewe unadhani ni gani? Unasikia? Nasema the other day manifesto yenye Raila ali launch the other day. Unadhani manifestos gani haizi achieve kama amekuwa president? If he becomes the president, which manifesto do you think he cannot achieve? Tuanze na wewe ama tuanze na huyu?
Anza na huyu
So hebu we.
ndio nishike vile anasema na mimi ndio
Aha. Sawa, hebu tuambie.
Upande wa elimu ndio naona kuna shida kidogo juu kumake education ikuwe free mpaka university will require a lot of investment in the ministry. So right now allocation for Ministry of Education is around 540 something billion. So making it free to university could push that figure to triple or maybe more than that. And that's the only challenge that we have on that manifesto. Hiyo tu. Yeah.
That's the only manifesto that you think he cannot make. That's the only one.
Another thing, Baba is saying he will try and see how to bring maybe industries in every county. We have counties like in the northeastern, like Marsabit, that is very dry. So having industries in such parts cannot be really workable. But if at all we could find a way to maybe create such industries where it's favorable, then it will be okay. So having an industry in every county, there are counties that cannot support industrial kind of activity due to low population, lack of other factors like electricity, water, and maybe some other factors. So that's the only kind of challenge that we also expect to experience in that manifesto.
So yeah, him he has said, opinion yake, he has said that in this sector of education can be somehow a bit challenging, and even the industrialization in some unfavorable parts like northeastern province, it will be very difficult to allocate those industries. So tumesikia kwake, sasa tunataka kuja kwa huyu atuambie, na pia huyu na pia huyu na pia watu wengine watatuambia. So bro, opinion yako kwa among all these manifestos, unadhani gani haizi achieve kama amekuwa president? Yeah, tuambie tu yako tu yenye unafikiria
naweza fanya, si ndio? Mimi
yenye haezi fanya akikuwa president among all these manifestos, wewe unadhani ni gani?
hiyo ni ngumu, hiyo ni kwangu. Mimi najua mimi kwangu, kwa maoni yangu mimi naweza sema, kwa maoni yangu mimi president akiingia, sisi tunajuanga anasaidia mwananchi ile shida ako nayo. Sasa kama mambo ya shule, unajua mtoto kusoma mpaka standard 1 mpaka 8, unakuta sisi wazazi kuna wengine tunaandika walimu na kuna wengine wameandikwa na serikali. Sasa tunashindwa, mwalimu anatuambia ati kuna mzazi ameandika mwalimu, mimi nashindwa serikali singeandika walimu wa kutosha. Sasa hata sisi wazazi tunaambiwa tuandike walimu. Hata hiyo hata sisi tumefika pahali pa kuchanganyikiwa. Mambo imeharibika. Sasa hata unakuta mambo hiyo haiendi sawa. Unaona hata vitu uchumi ya Kenya imeenda juu. Sasa hata mwananchi kutembea anatembea na hewa. Tulikuwa tunataka president wa kuingia atuangalie kama ule mwananchi wa chini, atusaidie, ajaribu kupunguza vitu. Unaona hata unga imeenda juu, kila kitu imeenda juu, sabuni imeenda juu, chumvi imeenda juu, kila kitu inaenda juu.
So unadhani manifesto gani haizi achieve kama amekuwa president Raila?
Kuna President akiingia, sisi tunajua anasaidia mwananchi hii kwenye amefinywa.
Hiyo ndio tunajuanga sisi wananchi.
Sasa
Sisi hatutaki kujua ati president akikuja huko ataenda akae anyamazie. Sisi tunataka president wa kuja kusema hii ni ya mwananchi, anatupanga hata sisi. Akipanga wakubwa anapanga wananchi chini. Hiyo ndio tunajua.
so umesema hizo manifesto anaweza achieve in case ameingia hapo, ata achieve zote.
Lazima achieve. Ataachieve.
Oh, amesema vizuri Raila.
Kwa sababu yeye ndio mzazi wa nchi.
Okay, tulikuwa tunaongelea about Raila, all the manifesto that he launched. Remember, he's the one who has launched, officially launched his manifestos. So that's why we are talking, we are so specific to him. So ya amesema ata nini, ata launch all, atafanya all the manifestos once he becomes the president. Amesema there's two that it will be a bit challenging. I guess you've heard that. So tunataka kuja kwa huu bro atuambie all the manifesto. Unaweza sema na Kiswahili, haina shida. Kwa manifesto yenye baba yenye Raila Amolo Odinga alilaunch, unataka unadhani gani kwa hizi manifesto yenye Raila alilaunch, unadhani gani haezi achieve, yani it cannot be achieved?
Nini? Ile hawezi fanya?
Yeah, haezi fanya.
Mi sioni hakuna ile hawezi fanya huyu. Huyu atafanya yote.
Ah, atafanya yote. Umesema atafanya kwa.
Kwanza ya kwanza, ile kitu inafanya mimi nikwambie hiyo ya kwanza. Ni amesema elimu itakuwa free kutoka nursery mpaka university. Unajua hata sisi tuko ndio unasikia nikikwambia sema na Kiswahili. Unajua kila mtu akielezea mambo yake hapa inaweza kuwa ngumu kwa watu. Sasa unaona hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili anasema afya ya mtu ni muhimu. Unajua watu wengi hawajui. Unaweza kushinda kutembea huku lakini mwishowe hata kuenda kulala mwisho usikie uko hospitali. Na saa zingine haukuwa na kitu.
Yeah.
Na ukienda pale unajua wengine hawajui na hawajuangi vitu kama hizo utoke. Saa zingine kuna wengine unajua wanajiweza kama wako na madaktari wao, wengine walimu wao. Sasa hamwezi tosana na wao watu kama wale wanalala huku nini maswala.
Sa umesema we umekubali yeye akiingia atafanya hizo zote.
Atafanya yote.
So bado tunaendelea ku collect. Bro, si unaweza kuja ili hadi wote utoe opinion yako kama venye unayaona. Aha. Wewe unaona aje? Hizi manifesto ya launch unadhani gani haezi fanya?
Mimi kwa vile mi namwelewa Mheshimiwa Raila Odinga. Kwanza ninamfahamu wakati ule alikuwa Deputy Prime Minister. Mheshimiwa Raila Odinga hizo manifesto zenye alilaunch juzi zote ataitimiza, sababu kwanza amekuwa akiulizwa maswali hasa ile ya vulnerable families, ile ya 6000 alijibu akasema ya kwamba pesa ziko na anajua mahali ziko, na if you experience kuna mahali pesa zinachukuliwangwa kwa hizi sekta za serikali, zinapigiwa budget, alafu at long last unazikuta hizo pesa zimeishia mahali haieleweki ama ziko kwa mkono ya mtu mmoja na imepotea hivyo, hizo sekta zinalala. Kwa hivyo akisema ya kwamba atabuni hiyo idara ya kusaidia wale hawajiwezi na 6000, that is 100% right or almost 90% right upande yake. Another thing yenye imenipendeza sana na hata nimeshukuru kukutana na nyinyi leo kwamba kwa hizo manifesto kuna ile kitu inaitwa industrialization. Most of Kenyans nowadays hawana kazi na economy haiwezi ikagrow, na you cannot revive the economy when people are jobless, because even business people need or customers to buy their items. So if most of customers, as we are speaking now, are jobless, and if you look at the country, almost 70% of citizens are jobless. How would you expect a customer to get a businessman to get a customer? So if he says he wants to revive the industry, that is a very good thing, and he will do it, because even before, during Kenyatta time, during the first our president with Jaramogi Oginga Odinga, they revived the industries which white men left there. And these industries came to collapse by the regime of the government which follows. So as Raila speaks now, or what I normally know ya kwamba atakuja kurevive hizo industry na watu wapate kazi, especially these textile industries and agricultural sector like flower farms and other sector. There's a big sector in agriculture called flower industry. Do you know those investors are coming from outside? They are foreigners, and most of them run away Due to the frustration from the previous government. I see if Raila can bring them back, they will revive those flower industries. And even one flower farm can employ more than 30,000 people, employees. So if one person can employ 30,000, what about if they come 10? Do you need now? That is why we are saying that by the time Raila will be the president, economy will grow faster and faster. That is my opinion.
So, guys, you've heard he has said that once Raila will become the president, he will make sure that all the manifesto that he documented shall come to pass. So, guys, we are still carrying on with the interview, and I want to go there so that I ask this my friend, among the manifesto that Raila launched the other day, which one do you think, gani unadhani haizi timiza? Wewe unadhani ni gani haizi timiza?
Zote anaweza timiza.
Oh, umesema zote anaweza timiza.
Raila ni mtu anaongeanga kila kitu anajua anaweza fanya. Si mtu wa kubahatisha.
Umesikia guys, amesema Raila anaweza fanya hizi zote.